Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kutuma ujumbe mzito kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba tatizo kubwa ambalo linalokumba KQ hivi sasa ni kutokana na utawala uliokuwa ukiongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kusisitiza ya kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na uongozi wake wa hapo awali, wao ndio waliweza kuweka bei ya juu ya kukodi ndege za KQ, na hivi sasa serikali ya Kenya Kwanza inapitia changamoto kutokana na tatizo lililoanzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Naam, pia DP Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kufunguka mengi kuhusu ukaribu ulioko kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na rais wa hivi sasa katika taifa hili la Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe mengi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, mtazamaji, DP Rigathi Gachagua siku ya leo ameweza kufunguka mengi kuhusu KQ kuwa katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Pia ameweza kuthibitisha ya kwamba ni lazima ataweza kushughulikia suala hilo la Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa katika uongozi wa KQ, hasa kipindi hiki ambapo uwezo wa kukodi ndege za KQ zimeweza kuwa za ghali ya juu. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutoachana na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, licha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweka wazi ya kwamba ataweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa chochote kile ambacho atakachokuwa kikitekeleza katika taifa hili la Kenya, kwa kuwa anaamini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na nia njema katika taifa hili la Kenya. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.